Rais akaongelesha waziri wa usalama wa ndani, Wakili Kipchumba Murkomen, akamwambia tafuta gavana. Tukaongea na waziri, hata jana tumeongea nao mwisho. Wale wakora ambao wamesumbua sisi, hatuwezi kutaja majina ya jamii, lakini kama wewe ni mkora, wewe Mturkana, wewe Msamburu, tutadili na wewe bila huruma. Na vile tunaongea na nyinyi hii wiki, mtaona serikali imejaa hapa, hatua ichukuliwe. Wale ambao wanaiba ng'ombe zetu na mbuzi zetu na wakaua watu, niko na uhakika hiyo tabia hamtarudia tena. Niko na uhakika. Hatuwezi ongoza kaunti ambayo watu wanamwaga damu kila siku ati kwa sababu ya kuja kunyakua mifugo ya mtu. Unanyakua mifugo ya mtu, unapiga mtu risasi anakufa. Mama hope yake ilikuwa ni huyo kijana, alafu wakora wanakuja wanampiga risasi mchana bila aibu, with a lot of impunity, na wanaenda. Their days are numbered. Na president ametoa amri, hatua ichukuliwe, bunduki zirudishwe, wahalifu washikwe, ng'ombe irudishwe, hiyo mlima ivunjwe kabisa. Na wewe kama unafanya biashara na damu ya watu, ama unataka siasa kupitia damu ya nini ya watu, hiyo Isiolo tumevaa hii tumekataa. Isiolo, Madam Waziri, is one of cosmopolitan county in this Kenya, like Nakuru, Isiolo. All 42 tribes in Kenya live here in Isiolo, all of them. So hatuwezi kubali hapa ikuwe Pokot ama ikuwe Ukraine. Na hii ni center ya nchi ya nini ya Kenya. Capital city ya Kenya inakuja wapi? Sasa badala ya kupeleka watu wasome shule, ninyi mnawatrain waende waibe mali ya nini ya watu. Mimi nataka kuambia marafiki zangu ambao nawapenda sana, wale wakora wachache huko kwa jamii ya Samburu na jamii ya Turkana, lazima mtoe wakora ndani yenu. Lazima wafanye nini? Watolewe. Kwa sababu wewe sema Waturkana wote nini? Si ni kweli? Hatuwezi sema Wasamburu wote nini? Tunakubaliana? Wale wakora wako ndani yao wanashirikiana kukuja kuharibu mali ya watu wa Isiolo. Sio watu wa Isiolo peke yake, hata Meru County inaathirika. Wameibiwa, wamefilisika wote. Sasa mpaka wanakuja sasa mpaka mama zetu hawalali usingizi. Hayo ni mchezo mbaya sana jamani, na hatuwezi ruhusu kabisa. Sasa vile mnaniona mimi kijana mdogo sana, si ndio? Niko na maisha mrefu huko mbele. Sitaki kutafuta kura sababu watu wangu wanakufa. So sisi hatutaondoka hapa ndani ya Isiolo mpaka hiyo mlima ivunjwe mzuri, wakora watolewe, ng'ombe ya kila mtu irudishwe.